Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na siku ya Yanga Day, unafahamu kwamba leo ndio mchezo ulikuwa unaweza kupigwa, na pia leo ndio ulikuwa ni siku rasmi kabisa ya wiki ya wananchi kilele cha kuweza kushangilia mafanikio ambayo waliweza kuyapata msimu uliopita. Waliweza kushuhudia wakiweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika nafasi ya pili, wakichukua kombe la Mapinduzi Cup, lakini pia wakiweza kufika fainali ya kombe la FA. Pia leo walikuwa wanafanya utambulisho wa wachezaji ambao wameweza kuwasajili. Unafahamu kama Young African leo imeweza kusajili, leo imeweza kutangaza kusajili wachezaji wote ambao waliweza kushuhudia wakiweza kusajili kwenye dirisha hili kubwa ambalo limeweza kufunguliwa, wakiweza kutambulishwa pale. Pia kulikuwepo na usajili mwingine hapa, nazungumzia bwana Haji Sunday Manara, unafahamu ameweza kuondoka kule Wekundu wa Msimbazi na kuweza kujiunga na Young African. Kwa hiyo leo pia alikuwepo pale akiweza kutambulisha wachezaji pamoja na kuweza kunadi na kuweza kutoa shombo zake kama unavyoweza kufahamu. Sasa pia leo Young African ilikuwa imeweza kuwaalika Zanaco FC kutoka kule nchini Zambia, na unafahamu kwamba huu ni mchezo wa kirafiki, mchezo ambao ulikuwa wa kutesti mitambo, kwa sababu Young African toka walipoweza kusajili hawajacheza mchezo wowote, kwa hiyo ndio ni mchezo wa kuweza kutesti mitambo kama iko fresh ama iko sawa. Sasa mchezo huu umeweza kuanza majira ya saa 12 na mchezo huu umeweza kumalizika kwa Young African kwa kuweza kuchezea bao 2-1, huku bao la Young African likiweza kufungwa na LTL Makambo, mzee wa kuwajaza. Hatimaye mambo akaweza kugeuka na wenyewe wakaanza kujazwa magoli kama yote hapa nazungumzia magoli mawili. Sasa unafahamu Haji Manara sasa hivi ni msemaji wa klabu ya Young African, ameweza kufunguka baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Ameweza kutoa kauli yake tata kuelekea kwa kocha, hapa nazungumzia Nabi, baada ya kuweza kufanya ule uborongo ameweza kuufanya kwa kuweza kuwatoa wachezaji pasipokuwa na sababu maalum. Amekuwa akiweza kuingiza huyu anatoa, anaingiza anatoa. Sasa Haji Manara ameweza kumchana kocha kwa kumwambia katika siku ambayo leo nimeona Yanga imecheza ovyo ni leo. Leo tumecheza ovyo sana. Sikutegemea mwalimu kama angeweza kuwatoa kina Djuma Shaban, Faisal Mtoto, kumtoa Litieli Makambo na kuweza kuwaingiza wachezaji wengine ambao walikuwa tayari wameshaonesha kama hawako kwenye mfumo, lakini wale ambao wameanza walikuwa kwenye mfumo. Kwa hiyo ninadhani leo tumeenda kuzalilisha nchi, ndugu zangu Young African. Kwa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi, nadhani tunahitaji kuweza kuwa, yani inamaanisha kwamba hichi ambacho kinaendelea sasa hivi ni kama alarm ya kuweza kuwaamsha kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hichi kipigo ambacho ameweza kupokea, pia akaweza kusisitiza kwamba mwalimu aangalie, kwa sababu ligi kuu inakaribia kuanza. Kama ni swala la usajili, basi aseme mapema waweze kufanya mchakato, kwa sababu GSM anaamini kwamba yupo ataweza kuendelea, kwa sababu dirisha bado linaruhusu kuweza kufanya usajili. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Haji Manara anasema kwamba leo wamezalilisha nchi. Unadhani Young African leo kazalilisha nchi kwa kitendo chake cha kuweza kufungwa bao 2-1 tena kwenye mchezo wa Young African siku ya